You have to choose who can be your friend. Takbir. Mwanadamu ameumbwa na kitu kinaitwa kupenda. Kupenda. Nasema walilmahabbati athar, mahaba yana athari yake katika maisha. Kupenda nako kunapelekea mtu kumgeuza. Leo ukimuuliza Abdul Jabari hapo, kwa nini umevaa kofia hivyo, itakuwa amemuiga mtu fulani anayempenda. Kuna mtu hivi unampenda anakuvutia mpaka unaishi kama anavyoishi. Kuna watu walikuwa wanasema hapa kama Mwalimu Julius Nyerere akisema, nasema kwa sababu kampenda sana.
Sallu ala nabi.
Kuna wengine wanasema kama Mheshimiwa Rais alivyokuwa rais aliyotangulia rais wa awamu ya pili Mzee Mwinyi, vile vile mapenzi nayo yana athiri, unavaaje, unatembeaje, sawa. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi akatuchagulia wa kumfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Anasema hakika kimekuwa kwenu nyinyi kiigizo chema. Nani? Mtume wa Mungu. Kwa yule anayetaka nini? Kukutana vizuri na Mwenyezi Mungu na kuishi vizuri katika siku ya mwisho. Tumsalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mmenielewa? Kwa nini? Kwa sababu kila atakayekuvutia hawezi akakuvutia kwa yake yote. Mtu ana maneno na ana vitendo na ana sifa. Hutompata mtu asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama atakuvuta kwa vyote. Ima atakuvuta kwa maneno ukamchukia kwenye vitendo, au kinyume chake akakuvuta kwa vitendo lakini maneno yake yakakuchukiza. Tumeelewana? Isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, al-insanul kamil, yeye amekuja na ukamilifu wa maneno na vitendo. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam hafanyi wala hasemi ila kutokana na wahi. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Sisi wengine sote tunajisemea tu.
Sallu ala nabi.
Tumeelewana vizuri eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake alikuwa ndo kila kitu chake, na ndio maana definition ya kitu kinachoitwa sunna ni maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akikuuliza nini sunna, mwambie sunna ni maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayokusanya vitendo vyake, maneno yake na sifa zake, ndio sunna. Sunna ni nani? Maisha ya, ndio neno sunna. Sio kama tunavyodhani na tunavyojua sunna ni nini? Ni kitu kidogo. Karibu asipate chai japo sunna tu, ndio mnavyosema hivyo, japo Japo utie sunna tu, japo utie sunna tu. Ndio tunasema hivyo. La, sunna ni maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanaosoma soma wanajua kule, wana maneno yao, wanasema qaulu nabiyina alhadithu wastaqar fil fi'li watakriri wal wasfil aghar wa sunnatun an ba'dihim kadhal athar wa kullu hadhihi yuradifu al khabar.
وسنة
Wadhalahu imma, waleteni vijana wenu nikae nao Waleteni vijana wenu, bado niko hai hai, nikae nao, tuongeze idadi hii, tuongeze.
Sallu ala nabi.
Alafu baadaye tukiwasia tupo aje kusaidia watu. Nini sunna, nini wajibu, nini haramu, nini halali, nini makuruhu, nini mandubu. Si mnakumbuka kumbuka eh? Anasemaje kule?
والحكم واجب
Wal hukmu wajibun wa mandubun wa
وما أبيح والمكروه
ma hurrima
مع الصحيح مطلقا والفاسد من عاقل هذان أو عابد فالواجب المحكوم بالثواب في فعله والترك بالعقاب وليس في المباح من ثواب فعلا وتركا بل ولا
au bithawabi biliqabi wala iqabi. Allah.
وضابط الصحيح وضابط المكروه عكس ما ندي
Wadhabitul makruhu aksu ma nudib.
كذلك الحرام عكس ما يجب.
Tumahifadhisha hivi vitu,
Sallu ala nabi.
waombeni Mungu hawa na wengine waleteni, wawe wengi, wawe wengi, wawe. Slogan yangu mimi kutengeneza wenye kusujudu kabla ya pakusujudia. Leo pakusujudia pako pengi sana, tunaenda kutengeza misikiti kabla ya kutengeneza wenye kuitumia hiyo misikiti. Tatizo lake ndio tunagombana misikitini. Salim Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nacheka kidogo eh? Ukiona tunagombana gombana humu ujue manake sisi tuko sisi tu, so ndio hivyo. Sawa. Basi nimependa tu nichomekee hicho kitu, lakini almuhimu almar'u ala dini khalili. Tunataka kuanzia hapo. Mtu siku zote anaishi katika dini, maisha ya best friend wake. Nani rafiki yako? Huyu atakuathiri tu. Kuna baadhi ya mambo unataka kusema lakini ndugu yangu huyu akijua hili nitamuudhi. Ndio hivyo inakwenda ndugu yako mpaka mume wako kama wewe mke, mkeo kama wewe mume. Almar'u ala dini khalilihi. Mkikaakaa kuna maneno mnazungumza zungumza, watu wanaathiriana hivi. Na ni rahisi mbaya kumharibu mwema kuliko mwema kumathiri mbaya. Yaani kikanuni, kikikaa kilichooza kitaoza. Labda mambo ya kuoza, naweza kuoza. Napunguza ukali wa maneno. Ni rahisi sana wanapokutana watu wawili, mgonjwa na mzima. Mara nyingi niwaulize, hivi mtu anaambukizwa ugonjwa? Mnasema? Huyu ana corona, inatisha eh? Huyu ana mafua, huyu mwingine mzima. Nani atakayemwambukiza mwenziwe? Hivyo huyu mwenye mafua atapona kwa kukaa mzima na mzima, au mzima atapata mafua kukaa na mwenye mafua?
Ni rahisi. Mursali, umeelewa? You have to choose who can be your friend. Takbiri. Uwe makini katika kutizama nani awe rafiki yako, mgonjwa au mzima.
Salu ala nabi.
Hawa wana ubeti wao wanasema adwal balidi
إلى الجليد سريعا كالجمر يوضع في الرماد.
maskini. Wanasema adwal balidi, kuambukiza mjinga, ilal jalidi, kwenda kwa mjanja ni rahisi zaidi, kama vile jinga la moto linalowekwa katika majivu litazimika tu. Yaani akikaa mjinga na mwerevu, mara nyingi mwerevu atajingika kama hajajikaza, atakuwa bwege, kwa sababu tu anakaa na mabwege. Ah, inawezekana ndio. Kama vile moto, unajua jinga la moto ukaliweka kwenye jivu, kipi kitamfuata mwenziwe? Jivu litakuwa moto au moto utakuwa jivu? Moto utakuwa jivu. Choose who your friend, rafiki yako nani? Ukatazwi kukaa maskani, lakini maskani ya waenda azimu, ya wehu, maskani ya werevu, maskani ya watu gani? Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kama unajiweza kujipanga, kama mimi mara nyingi nakwenda katikati ya msitu wa watu wajielewi, ili nikatimue wote wajielewe. Nakwenda kwa kazi maalum binafsi yangu kwamba hawa nitakaa nao mpaka nipate angalau wanne pale, lakini najielewa. Sometimes nakaa mbona kakaa na wale unielewi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na watu wenye macho makali wanasema ah, huyu mjanja huyu, kwani hamuoni huko? Hata huyu ndio, hata huyu nakaa naye, kesho sio huyu tena. Fasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum. Mungu akasema wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Anaambiwa Mtume Muhammad sasa, kaa nao hao hao, kaa nao.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fasbir nafsaka, jisubirishe kuwa nao hao, usiwaache hao watu puki kabisa. Nakaa nao siku mbili, wao wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Lakini ujifunge, ujifunge, la sivyo wewe pia utakuwa bwege. Jamaa tuka tunamuona wamana huyu kakaa na wale naye, maana shekhe anatembea katoga sikio nini, mambo ya kiulaya Ulaya hayo.
Salu ala nabi.
Wako mashehe wengi wa kisasa, hakuna ushehe wa kisasa, ushehe ni ule ule tu. Tumsalie Mtume Muhammad. Lakini nataka utaratibu ujifunge. Tunataka kusoma mambo hayo leo. Tunataka kusoma yani toka tafuta mzuri wa kukaa naye au tafuta mbaya wa kukaa naye ili umfanye awe mzuri.